Diamond Platnumz anadai kwamba mwakani mwezi Januari mchumba wake ama mwanamke wake anajifungua. Sasa nadhani hapa wengi mtakumbuka kile ambacho tulikizungumza kuhusiana na Zuchu kuwa mjamzito. Ilikuwa ni story ambayo labda haijawa kubwa kihivyo, lakini kwa hiki ambacho Diamond amekiandika hapa ni kama inaendelea kukuza lile ambalo lilikuwa linazungumzwa kuwa Zuchu ameshika ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond amekwenda kucomment kwenye moja ya posti za Juma Lokole. Juma aliposti video ambayo inamuonyesha Koffi Olomide akiwa studio, anaingiza vocals na nini, na nimekuwekea hiyo story hapa. Nikasema pengine kuna kazi ambayo inakuja kati ya Diamond na Koffi, kumbe ni kweli iko hivyo. Sasa Juma baada ya kushare video hiyo, Diamond amekuja kuandika, anasemaje? Ndio kwanza tumeanza. Yaani mashabiki wanakula raha kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024 mchumba anapoenda kujifungua. Sasa pigia mstari hapa, mchumba anapoenda kujifungua. Ni mchumba gani? Mchumba wake ni nani? Obviously mwanamke ambaye utamfikiria hapa ni Zuchu, kwa sababu ndiye ambaye tunafahamu yuko naye katika mahusiano. Sasa kama unakumbuka vizuri, nilifanya interview na Juma wiki kidogo chache zimepita, akasema hii issue, na pia tukaja tukaizungumza hapa kwamba inasemekana Zuchu ana ujauzito. So hiki ambacho Diamond anakuja kukiandika hapa ni kama kuendelea kukazia kile ambacho kinasemekana kuwa kipo kuhusiana na Zuchu kushika ujauzito wake. So kama ni kweli basi ndio hivyo, Zuchu mwezi wa kwanza mwakani mwaka 2024 ana expect kupata mtoto wake wa kwanza na Diamond Platnumz. Unafahamu uhusiano wao umekuwepo kwa muda kidogo, na umeona namna ambavyo pengine wamekuwa wanapendana, imevuka katika ile level ya boss na msanii wake. Huba limekolea sana, na kuna kipindi yalizungumzwa mengi sana, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni kuwa sasa hivi huoni sana labda wakipostiana ama kuonyeshana mahaba kama ambavyo ilikuwa zamani, lakini bado upendo uko pale. Na Diamond hapa anasema kwamba mchumba wake anajifungua mwezi Januari, yani mwakani mwaka 2024 mwezi wa kwanza. What do you think? Unafikiria nini hapo kwenye sehemu ya comments? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.